Kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Kwa majina naitwa Mwalimu Fred Mpota, afisa elimu kata, kata ya Mlimba.
Yeah. Sawa. Kugawa au kukabidhi madawati kwa baadhi ya shule katika kata hii, labda tuli.
Ni kweli jana tulifanya hilo zoezi na kwa kweli mimi kwa niaba ya afisa elimu msingi mama yetu Witness Kimoleta, walimu wakuu na mimi mwenyewe binafsi kama afisa elimu kata, kwa dhati kabisa nawashukuru sana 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 serikali ya kijiji cha Mlimba B kwa jitihada zao kubwa walizozifanya kwa ajili ya kuhakikisha wanatatua changamoto ya shule ya msingi Matangini, hasa hii ya madawati. Jana waliweza kukabidhi madawati yasiyopungua 60 kwa mwalimu mkuu, lakini pia na watoto chini ya uongozi wetu wa kata. Kwa hiyo tulifurahi kuona kwamba wenzetu waliweza kufanya jitihada kubwa za kuhakikisha shule yao chini ya serikali yao inakaa vizuri.
Sawa sawa. Na hapa madawati.
Upungufu uliopo kwenye shule hii ni madawati 100.
Yeah.
Lakini jana tumefanikiwa kupewa madawati 60 kutoka kwenye serikali ya kijiji yenye thamani ya shilingi kama milioni 5 laki 7.
Yeah.
Ni mapato ya ndani ya serikali ya kijiji wametengeneza 10 na wananchi wamechanga madawati, wamechangia fedha taslimu ambazo zimeweza kutengeneza madawati 50. Kwa ujumla tumepata madawati 60. Kwa maana hiyo madawati haya 60 yanakwenda kutatua changamoto ile kubwa ambayo ilikuwepo, na kwamba sasa yamepunguza ile changamoto tena hii ya madawati ambayo kwa sasa tutakuwa na upungufu wa madawati kama 40 hivi.
Sawa sawa.
Lakini pia mimi naamini na yenyewe ni upungufu huu ambao uliopo unakwenda kutatuliwa muda si mrefu, kwa sababu Mheshimiwa mbunge pia ameweza kupitia mfuko wa jimbo ameweza kutoa shilingi milioni 5 kwenye kata yetu.
Yeah.
Milioni 5 ambayo tunataka tutengeneze madawati 100. Madawati 100 ambayo yenyewe yanakwenda kutatua changamoto ya shule mbili. Shule ya msingi Mlimba, lakini wakati huo na shule ya msingi Matangini. Kwa msimamo huo na mantiki hiyo ni kwamba shule ya msingi Matangini ine changamoto ya madawati inakwenda kwisha pale ambapo tutakapokuwa tumetengeneza madawati 100 ya mfuko wa jimbo ambayo fedha hii imetolewa na Mheshimiwa mbunge.
Sawa sawa sawa.
Ndio.
Nini unawaambia wadau wengine wa maendeleo katika kata ya Mlimba juu ya kusaidia sekta ya elimu?
Ya, kama mbunge wetu anawajibika kwenye hili, lakini pia kama serikali ya kijiji inawajibika kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi ni shauri tu kwamba ni vema basi wadau nao wakajitokeza kuona jinsi gani ambayo wanaweza kutatua changamoto zetu hizi, kuona kwamba watoto wetu wanaweza kukaa na kusoma mahali salama, lakini wanajifunza kwa hali ambayo wanakuwa comfortable wanapokuwa darasani. Waombe waweze kuchangia kile walichokuwa nacho. Sisi dawati moja tunapokea fedha taslimu na yenyewe itategemeana, lakini kuna kamati maalum ambazo kama zitaundwa wenyewe wazazi watapokea, watatutengenezea dawati na hatimaye tunatatua matatizo haya ya watoto wetu katika shule zetu.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana kwa ujio wako.
Sawa.
Kwa jina naitwa Faustini Mbiligenda, afisa mtendaji wa kijiji cha Mlimba B.
Ndio. Sawa. Siku ya jana kulikuwa kuna event ya kukabidhi madawati. Ninyi kijiji mmewakabidhi madawati.
Kwa kijiji cha Mlimba B tunazo shule mbili za msingi. Kuna shule msingi Mwangaza na shule msingi Matangini.
Ndio.
Lakini kwa sasa uhaba mkubwa ulikuwa kwenye shule msingi Matangini.
Mm.
Baada ya kupata taarifa ya upungufu wa madawati kwenye shule ile yasiyopungua 100, mwaka jana mwezi wa 11 tulikaa kama serikali ya kijiji tukawashirikisha wananchi wetu waliopo, tukakubaliana kuchanga kila mwananchi shilingi 5,000 ili tuweze kupunguza idadi madawati iliyopo pale shuleni.
Mm.
Tuwashukuru wananchi, mpaka kufikia mwezi wa kwanza mwaka huu tuliweza kukusanya sio chini ya shilingi milioni 5 ambayo yenyewe tuliweza kutengeneza madawati 50 kwa nguvu za wananchi, kwa kila dawati shilingi 95,000.
Yeah. Mm. Yeah.
Na madawati haya tuliyotengeneza ni tofauti na madawati mengine ambayo yapo kwenye shule za msingi kwa sasa.
Sawa sawa.
Ni madawati ya chuma ambayo tumechumia nondo ya inchi 1.5, na pale juu na sehemu ya kukalia tumeweka mbao ngumu, ambayo tunategemea madawati yale kama yatatunzwa vizuri kwa wanafunzi na walimu wetu yanaweza kadumu sio chini ya miaka 10 ijayo.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa juhudi za wananchi waliweza kutengeneza haya madawati 10 kwa michango yao, lakini pia kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya kijiji, na sisi tuliunga mkono jitihada za wananchi kuchonga madawati 10 yenye thamani ya shilingi 950,000, hivyo kufanya jumla ya madawati tuliyokabidhi jana kuwa madawati 60 ambayo yenye thamani ya shilingi milioni 5 na laki 7.
Sawa sawa. Nini unawaambia wadau wa maendeleo katika kuchangia sekta ya elimu katika kijiji cha Mlimba B na kata ya Mlimba kwa ujumla?
Mimi niombe wananchi na wadau mbalimbali wakiwepo viongozi wa serikali na wasiokuwa viongozi wa serikali, kwa sababu swala la elimu ni swala mtambuka, kila wadau na wengine wote wanapaswa kuunga mkono. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Mlimba Bwana Godwin Kunambi, pia baada ya kuona changamoto za madawati kwenye eneo hili, kupitia mfuko wa jimbo ametoa shilingi milioni 5 ambayo yenyewe inaweza kutengeneza madawati 50 ya kawaida ya mbao yatagawanywa kwenye shule mbili, pamoja na shule ya kwetu ya shule ya msingi Matangini na shule ya msingi Mlimba, ambayo mchakato wake sasa wa utengenezaji madawati haya kupitia kamati ya maendeleo ya kata umeanza kutengeneza.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya zoezi hili tunategemea shule ya msingi Matangini kwa upungufu wa madawati utakuwa umekamilika. Nyongeza niombe wananchi pamoja na kupunguza kero madawati, lakini sasa kuna zoezi la wananchi kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata chakula cha mchana shuleni. Hilo ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia viongozi wote ngazi za mkoa, wilaya na sisi wa vijiji, ni jukumu letu kuhamasisha wazazi na walezi kuhakikisha watoto hao wanapata chakula shuleni ili tuweze kupunguza utoro, pia tuweze kuongeza kiwango cha ufaulu kwa watoto wetu.
Sawa.
Kwa majina anaitwa Pasco Masesa, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Matangini.
Ndio. Ndio, ndio. Hali ipoje kwa sasa uhaba wa madawati na msaada huo utawasaidiaje?
Kwa kweli jana tulikuwa na tukio kubwa ambalo ni moja ya tukio muhimu katika historia yetu ya shule. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya madawati shule yetu. Tulikuwa na upungufu wa madawati takriban 83.
Ndio.
Baada ya kupokea madawati 60 jana, yameenda kupunguza au kusawaza ikama yetu kwa kiasi kikubwa ya madawati.
Ndio.
Tumepata madawati 60 ambayo sasa mpaka sasa upungufu wetu ni upungufu wa madawati 23 tu. Na watoto wetu walikuwa wanapata adha kwa kweli, walikuwa wanakaa chini, lakini baada ya serikali ya kijiji kupitia nguvu za wananchi kuchangishana, wakawa wamefanikiwa kutengeneza madawati ya kisasa kabisa kama ambavyo umeona ndugu mwandishi wa habari, ni madawati ambayo yako kwenye ubora mkubwa.
Ndio.
Lakini pia walitengeneza madawati 50 kupitia nguvu za wananchi, na wao kupitia mapato yao ya ndani wakawa wametengeneza madawati 10 na kufanya jumla kuwa 60. Na kwa kweli kwa kiwango hiki sisi tunashukuru sana, na ahadi yetu ni kwamba tutayatunza kwa ajili ya kizazi hiki tulicho nacho na kile kitakachoingia ili kiweze kunufaika, na tunaamini yanaenda kuwa chachu kwetu kwenye kujifunza, lakini pia na ufundishaji, kwa sababu watoto wetu watakuwa na amani na wataweza kufanya kazi kama tulivyokusudia.
Ndio. Sawa sawa. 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 Wito kwa wadau wa maendeleo.
Wito kwa wadau wa maendeleo, tunawakaribisha Matangini waione ni shule yao. Kumbuka hii ni shule kati ya shule kongwe ambayo imeanzishwa mwaka 1977. Imekuwa na changamoto, haijapata miradi kama hii ambayo iliipata shule zingine ya EP4R.
Ndio.
Imekuwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu, lakini pia na changamoto ya madawati.
Ndio.
Tunawakaribisha wadau, kwa yoyote atakayeguswa tutashukuru. Tukipata hizo dawati 30 na 23 zitaenda kurekebisha na tutakuwa tunaondoka.